Vijana bwana, sometimes wakiambiwa oleweni ama oweni, wanahisigi kwamba tuende kwenye vitu fulani vya kubaniwa baniwa, vitu fulani vya kama kifungo fulani hivi, lakini trust me, ndoa sometimes zina baraka ndani yake. Kwa hiyo hutaki kuepuka, ni wewe tu kuweka plani zako vizuri na kuangalia mtu gani sahihi ambaye unaweza kuanza naye safari hii ya ndoa ama safari yako ya mapenzi ya mwisho. Maana ukiingia kwenye ndoa ni kama vile umesha close ama umefunga jarada la kupenda watu wengine nje. Kwa hiyo inabidi ujifikirie pia kabla ya kuingia. Sasa hii ina relate na video ambayo ameposti Nandy kupitia katika Insta story yake akiandika kwamba makusanyo ya ahadi ukumbini, nyie ndoa zina baraka. Hii video unayoiona hapo, Billnass anahesabu mchuzi ama mafungu ya tembo tembo unazoziona hizo hapo bwana, mapesa ya kutosha ambayo yeye Nandy anasema kwamba ni makusanyo ya ahadi, watu walioahidi ukumbini, pesa ndo hizo hapo bwana. Akimaanisha pia ndoa ina baraka, kwa sababu huwezi ingia kwenye ndoa tu alafu mapesa kama haya hapa kana miminika kama hivi. Lakini pia usisahau kwamba Nandy na kamati yake iliweza kumpatia milioni 100 na ushee na 800,000 na kitu hivi kama kamati kumpatia tu Nandy, ukitegemea pia kabla ya mtoto hajazaliwa naambiwa tayari ana watu ambao wamesha mbook kwa ajili ya kufanya naye matangazo. Lakini pia tunaona mashirika kama NSSF wameweza pia kujoin katika kumsupport Nandy pamoja na Billnass kwenye hii ndoa yao, na watu kibao wa nje, mashabiki, mafans na vitu kama hivyo hapo. Mamichango imekuwa ni mengi, na hii kweli imekuwa ni baraka bila tu kuambiwa. Unaona mwenyewe hii ni baraka kiasi gani. Mamitonyo anaingia kama hivi hapa hivi. Kwa hiyo hii inakuinspire pia kama mwananchi wa kawaida, lakini pia kama una brand yako, usizani kwamba brand yako ndio inakuzuia kufanya vitu vya kila siku ama vitu ambavyo ni tamaduni, vitu kama ndoa. Watu wakiwa wasanii wanahisi kama kuoa ni jau fulani hivi. No, ndoa sometimes ni baraka bwana. Kwa hiyo maamuzi sahihi ndio kitu ambacho kinahitajika. Unaweza uka-arrange vitu vyako na mambo yakakaa sawa, na mitonyo kama hii usizani kama haipo. Wewe ingia tu sehemu husika utaona vitu vinajipa venyewe. Dondosha comment yako, unahisi pia ndoa uliopo ni baraka ama ni mikosi? Hebu dondosha comment yako tuambie, tu share pia experience ya ndoa wewe pamoja na watu ambao wanatakiwa wasikie experience ulionao kupitia ndoa yako. Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lisike, your daily host. Usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube Bongo Plus TV, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV, personally Lisike. Thank you for your time.